Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, ni darsa ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Khulasatu Nuril Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin. Kitabu hiki kimeandaliwa litalamidhi almadaris alibtidaiya, kwa ajili ya wanafunzi wa primary, na sisi tuko katika juzu hii ya kwanza, darsa ya 17. Ad-darsu sabia ashara, somo la 17, tutasoma jam'uhu liashiratihi, kuwakusanya kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wa familia yake ili awafikishie dawa. Leo ndio tunasoma jamaa an-nabiyyu ahlahu wa aqaribahu, aliwakusanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndugu zake na watu wake wa karibu. Lamma nazala alaihi qauluhu ta'ala, pindi ilipoteremka juu yake kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, alipoambiwa Mtume wa andhir ashirataka alaqrabin, na ionye familia yako iliyo karibu na wewe. Na hii ni surati Shu'ara. Faballaghahum risalata rabbihi, akawafikishia ujumbe wa Mola wake. Na huku chini ya mstari kwenye namba 1, qala lahum, aliwaambia inna raid la yakdhibu ahlahu wallahi law kadhabtu an-nasa jamia ma kadhabtukum. Akasema hakika mimi siwezi kukusemeeni uongo, kwa sababu mtu mwema hawasemei uongo jamaa zake. Namwapa Mwenyezi Mungu, lau nitawaongopea watu wote, yani lau ingekuwa inawezekana kwangu mimi kuwaongopea watu wote, nisingekuongopeeni nyinyi. Walau gharartu nasa jamia ma gharartukum, na hata lau ningelikuwa nikiwadanganya watu wote, kama ingetokezea hivyo nisingekudanganyeni. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa, ninamuapa Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Inni rasulullahi ilaikum khassa, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenye ninyi hasa. Wa ila nasi kafa, na ni mtume wa Allah kwa watu wote. Wallahi latamutanna, ninamwapa Mwenyezi Mungu iko siku nyinyi mtakufa, kama tanamuna, kama vile mnavolala. Wala tubathuna, na mtakuja kufufuliwa, kama tastaiqidhuna, kama mnavyoamka. Wala tuhasibanna bima ta'malun, na mtakuja kuhesabiwa kutokana na yale mnayoyafanya. Wala tujizauna bil ihsani ihsana, na mtalipwa kwa kufanya wema wema. Wa bisui sua, na kwa kufanya uovu mtalipwa uovu, bimaana adhabu. Wa innaha aljannatun abadan, na hakika malipo yake yatakuwa ni pepo ya kuishi milele, au naru abadan, au moto kuishi milele. Haya ndio aliwaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabalaghahum risalata rabbi, akawafikishia ujumbe wa Mola wake. Wa andharahum adhaba yaumin adhim, na akawahofisha adhabu ya siku kubwa. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mtu hatofaliwa na mali wala watoto. Wewe unayemiliki mali siku hiyo hazitakusaidia kitu, kuna watoto wengi hawatakusaidia kitu. Haya ndio maneno ambayo Mtume kawaambia. Lakini zimekuja riwaya nyingine, alipowakusanya akawaambia, inni wallahi ma a'lam shabban fil arabi jaa qaumahu bi afdal mimma qad ji'tukum bihi, hakika mimi ninamwapa Mwenyezi Mungu, hajawahi kijana yoyote kuwaendea Waarabu mfano wa kile nilichokuleteeni. Inni qad ji'tukum bi khairi dunya wal akhirah, hakika mimi nimekuijilieni na kheri ya dunia na akhira. Wa amarani Allahu an ad'ukum ilayhi, na Allah ameniamrisha nikulinganieni kwake yeye mumwabudu.
Fa ayyukum yu'azziruni ala hadha al-amr, nani atakayeniunga mkono na kunisaidia juu ya jambo hili? Mtume aliuliza hivyo, kuna kauli nyingine zimekuja hivyo. Fatakallama alqaumu kalaman layyinan, wakazungumza baadhi ya jamaa maneno laini mazuri. Illa ammahu Aba Lahab, isipokuwa ami yake Abu Lahab, yeye hakusema maneno mazuri hayo. Kana aduwahu al-ashad, akawa ndiye adui yake mkubwa zaidi. Fa innahu radda raddan qabiha, hakika yeye alijibu majibu mabaya. Wa talaba minhum alqabda alayhi, na akawataka wamkamate. Faqala lahu Abu Talib, Abu Talib akamwambia, wallahi lanamna'annahu ma baqina, namwapa Mwenyezi Mungu tutamuhami katika kile kipindi ambacho tumebakiza, katika ule umri ambao umebakia kwetu sisi tutamuhami, katika ule umri ambao tumeubakiza tutamuhami. Asilatu, maswali. Mata jamaa an-nabiy wa ahlahu, ni wakati gani mtume aliwakusanya ndugu zake? Madha qala lahum, nini aliwaambia? Bimadha ajabuhu, kitu gani walimjibu? Madha radda alaihi Abu Lahabi, nini alimjibu Abu Lahabi? Alkhulasa, majibu. Lamma nazala alaihi qawluhu ta'ala, pindi ilipoteremka kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa andhir ashirataka alaqrabin, jamaa ahlahu wa aqaribahu, aliwakusanya ndugu zake na ndugu jamaa zake, waballaghahum risalata rabbih, na akawafikishia ujumbe wa Mola wake. Faradda alayhi ammuhu Abu Lahabi raddan qabiha, akamjibu ami yake Abu Lahabi majibu mabaya. Sasa leo pia tutaishia hapa, lakini darsa yetu inayofuata itakuwa ni darsa ya 18. Kikubwa zaidi darsa hizi ni kuelewa kwamba tunazifanya ni sadaka kwa mashekhe zetu waliotufundisha, waalimu zetu, lakini kubwa zaidi hawa wazazi wetu waliotuzaa wakatulea wakatusimamia katika mambo ya dini, hasa hasa baba yangu mzee Ramadhani Ndaki pamoja na mama yangu Bi Zainab. Allah awafikishie thawabu hizi, ajalie makaburi yao yawe ni raudhatu min riyadhil janna. Lakini pia darsa hizi kwa wale wanaozihitaji, tunalo grupu linaloitwa Masjidi Zainabu Nyashishi. Ni grupu la markazi yetu, la msikiti wetu. Humo zinatupwa linki hizi na mijadala inafanyika kuhusiana na maalumati ilmu. Kwa hiyo unaweza kunitumia message inbox kwenye WhatsApp ya namba hiyo iliyoko hapo, Sheikh, naomba uniunge kwenye hiyo grupu, nitakuunga. Faida ya kuwa kwenye grupu, kwanza unapata linki za darsa hizi na mawaidha mbalimbali, lakini pia utakuwa unafanya mijadala humo, maswali yanaulizwa humo. Kubwa zaidi tumuombe Allah tawfiki, innahu waliyu tawfiki. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.